Wako unampenda, vile vitu ambavyo anakufanyia basi mwenzio mheshimu, mjali, mnyenyekee na yeye. Wewe kwa nini kitu ambacho wewe upendi wewe unakuja kumfanyia mwenzio? Jamani, wewe mwanaume, hebu kuweni na haya basi, kuweni hata na mshipa wa aibu. Kuna wanaume yani hawana haya, wao kila siku ni cha pombe, wengine wanaitwa cha pombe. Unakuta mwanamke wako anakufanyia kila kitu, lakini una shukrani, unarudi nyumbani umelewa huko tungi tungi, hata muda wa kufanya tendo la ndoa huna, kwa sababu kama umeshalewa huna hata fahamu. Kweli kaka, unaweza wapi mapenzi kama ukija tu hata viatu vyenyewe huwezi kuvua? Huwezi, mpaka yule dada wa watu ndo aje labda akuvue viatu, sijui akufanyeje, akubadilishe. Kuna wanaume wako hivyo, siongelei kwa siri, hivyo ni vitu ambavyo vipo jamani, too much kwa wanaume. Unajikuta sasa unaanza kumlaumu labda mdada wa watu, labda ni hivi, sijui anifanyie nini huyu mwanamke ngeu. Utafikiri kwenu ulivyomtoa kwao alikuwa na ngeu? Alikuwa hana ngeu. Unaona, ulimkuta ni mrembo, ndio maana ukapata hisia zote za kumwambia kwamba unampenda. Lakini leo hii vitu ambavyo unamfanyia ni kinyume, unajikuta umemzeesha mtoto wa watu. Yaani akienda unakuta wadogo zake ndo unakuta, yani ana dada zake, lakini utafikiri wale dada zake ndo wadogo zake. Jamani, hebu kuweni, yani wanaume kuweni na adabu. Kuweni kabisa, badilikeni hizo tabia. Unajikuta yani wewe hunaga muda na mwanamke wako. Hayo sio maisha jamani. Tuwe basi tuna hofu. Kuweni na hofu hata kidogo. Mwenzio anapokufanyia kitu kizuri, basi na wewe badilika, mfanyie kitu kizuri kama kile ambacho unakipenda wewe. Usichokipenda wewe usimfanyie mwenzio. Unaona? Yaani wanaume nyewe mmenishinda kabisa, mmenishinda. Yaani muda wa mapenzi sana sana, mapenzi ndio kila kitu. Mimi nabaki tu kuongelea mapenzi kwa sababu unajua mapenzi ndio yanatufanya sisi tunaishi. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe.